Msimamo wake ni thabiti, maneno yake ni imara. Kwenye maandamano siku ya kwanza tulimuona, maandamano siku ya pili tulimuona, maandamano siku ya tatu vile vile sawia tulimuona. Namzungumzia si mwingine ila shujaa huyu wa Afrika kwa jina Kasamul Macoure, ambaye wengi wamempa na kumpachika jina la kimajazi kama Tom Mboya wa sasa. Nafahamu si mara yako ya kwanza kuziona picha zake na kanda zake zilizoibua hisia kwenye mitandao ya kijamii, lakini nataka leo nisaidie kabisa kumpa pongezi za dhati na maua yake shujaa huyu wa Afrika. Hakika msimamo wake ndio umewakosesha viongozi wengi nchini usingizi, lakini wamekata kauli liwalo lolote na liwe, lazima wajitahidi na kujitokeza kama vijana wa kizazi cha Generation Z. Turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu na unisaidie kabisa kumpa maua yake Kasamul, unisaidie kumpongeza shujaa huyu kwa umahiri wake, unisaidie kumpa maua yake kwa ile kazi yake nzuri anayoifanya. Nisikilize Kasamul, hakika wewe ni shujaa. Hakika tumemwona Tom Mboya wa sasa. Kutoka kwetu tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, tunakupongeza, tunakupa heko, tunakutakia heri na maisha marefu kwenye maisha yako, hasa unapozitetea haki za kibinadamu. E, Mungu akaweze kukuongoza. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku utatimiza ndoto zetu, ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda.